Wakawasilisha malalamiko yao, inna abdaka hadha ma alimna alaihi min suin, Mola wetu mja wako huyu ambaye yuko mbele yako hapa, ambaye umekasirika naye, sisi hatulielewi kwake baya hata moja. Malaika hao, na malaika wakikushuhudia kwa wema, wewe mtu mwema. Sasa complaint walioipeleka malaika kwa Allah, wanauliza falimadha ghadibta alaihi, kwa nini mtu kama huyu umemkasirikia? Qala Allahu taala, Allah mtukufu akasema, ya malaikati antum la taalamuna alghaiba, malaika wangu nyinyi hamjui ghaibu. Ana alladhi a'lamu alghaiba, mimi ndo ninayejua mambo ya siri yaliyojificha. Atadruna limadha ana ghadibun alaihi, hivi ndo tuseme mnajua nini kwa nini mimi nimemkasirikia? Hawajui, ndo maana wameuliza. Kwa hiyo Allah ikabidi awape malaika wake jawabu. Sababu kubwa iliyopelekea mimi nikasirike naye, pamoja na mengi mazuri aliyofanya, yote mazuri yake yamefutwa na hilo moja. Kwa hiyo huyo ana jambo ambalo nyinyi hamlielewi, hili ndilo lililopelekea nimkasirikie. Innahu, hakika ya mtu huyu, ma adda laha taaman, hakumpapo huyo mama yake chakula, hivyo akimpa, wala sharaban, wala hakumpapo mama yake kinywaji, hivyo mlivyoona anampa, wala thiyaban, wala hakumpapo huyu mama yake nguo, vile mlivyomuona akampa nguo akamvisha. Ila isipokuwa kila anapofanya hayo, wa huwa yaqulu, yani anafanya hayo huku anasema, fi qalbihi, kwenye moyo wake anajisemea mwenyewe kimoyomoyo, Allahumma khudhha wa arihni minha, Allah mchukue tena huyu dingi na mimi unipumzishe naye. Tutaenda hivi mpaka lini? Nachoka tena na mie na mambo yangu mengi ya kufanya. Haya anajisemea mwenyewe moyoni, hakumdhihirishia hata mama yake, hajapata kutamka, lakini Allah kilimkera kitendo cha huyu kufikiria mabaya kwa mama yake. Kwa hiyo hili moja hili limefuta mazuri yote aliyofanya, kafa na Allah mola wake kamkasirikia.